Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imo katika mpango wa kurekebisha mishahara ya mahakimu wa mahakama ya mwanzo kutokana na kulipwa mishahara midogo ukilinganishwa na mahakimu wa mahakama ya wilaya. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Katiba na Sheria wa Zanzibar, Hamis Juma Mwalimu, wakati akijibu swali lililoulizwa na mwakilishi wa jimbo la Konde Omar Seif Abeid aliyetaka kujua sababu za utofauti mkubwa wa mishahara kwa mahakimu.
Na bado mpaka leo wanapewa mshahara ule ule waliotoka nao hapo zamani kabla ya kwenda kusoma. Na kwa sababu suala hili lishakuwa la siku nyingi, namuomba Mheshimiwa Waziri anihakikishie ni lini sasa mahakimu hawa wa mahakama ya mwanzo ambao wana viwango vya elimu ya kuanzia ngazi ya digirii na kuendelea, pamoja na kujibu kwamba wanarekebishiwa, lini sasa mtaanza kuwalipa ili na wao waweze kupata stahiki zao?
Palipofanyika marekebisho haya tuliiona hilo gepu, na ndio maana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kuwa inawajali wafanyakazi wake wote wakiwemo waheshimiwa mahakimu, na tunaelewa kazi zao ni miongoni mwa kazi zao nzito, tuliongezea posho hawa la 250,000 ili kupunguza makali hawa waheshimiwa mahakimu wa mahakama ya mwanzo, lakini bado haijatosha. Sasa nini kinafanyika au nini kifanyike? Sisi Wizara ya Katiba na Sheria tayari tumeshapeleka waraka wa marekebisho haya katika kamati ya makatibu wakuu. Kwa hivyo waraka huo baada ya kumalizika hapo utaelekea Baraza la Mapinduzi.